Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo tunaingia tena umeona katika World Cup Special, na tutakuwa na prediction ya mechi mbili. Yani mechi ya kwanza kabisa itakuwa mechi kati ya Mexico pamoja na South Africa, na mechi ya pili itakuwa ni mechi kati ya South Korea pamoja na Jamhuri ya Cheki. Na mechi ya kwanza kabisa ambayo itafungua mtanange wetu mkubwa kabisa wa kombe la dunia la mnamo mwaka 2026 itakuwa ni mechi kati ya Mexico pamoja na South Africa. Na hii mechi itatake place katika uwanja mmoja mkubwa kabisa maarufu unaoitwa Estadio Azteca. Na kwa washikaji ambao wanafuatilia vizuri kabisa historia ya kombe la dunia, ni uwanja fulani hivi ambao marehemu Maradona alifunga goli lake maarufu kabisa ambalo liliitwa sasa goli la mkono wa Mungu. Na vile vile pia hii mechi kati ya Mexico pamoja na South Africa tukumbusha sana ile mechi ya fungua dimba ya kombe la dunia la mwaka 2010, umeona, kati ya Mexico pamoja na South Africa, ambao kipindi ambacho sasa South Africa walikuwa ni wenyeji yani. Na vile vile pia tunakumbuka kitu kimoja, katika ile game ile tulipata goli moja maarufu kabisa la jamaa mmoja alikuwa akiitwa Tshabalala. Na tunakumbuka sasa katika ile game ile, umeona, ingawa Mexico walikuwa na watu kibao wazuri, umeona, ile game iliishia 1-1 yani, umeona mpaka hapo. Ila game ya leo sasa hii, umeona, kati ya Mexico na South Africa, Mexico ndo wenyeji yani, umeona mpaka hapo. Na inavyoonekana sasa wenyeji wetu hao, umeona, wako vizuri ukikompare na watu wetu wa South Africa, umeona mpaka hapo. So kwangu mimi naamini game jinsi itakavyoisha itaisha 3-0 yani. Yani washikaji wa Mexico nitawapa 3, ila washikaji wetu nitawapa 0 yani, umeona mpaka hapo. Na sababu hapa ziko wazi kwamba yani Mexico wana talent kubwa zaidi kuliko South Africa, na kwa upande mwingine pia yani jamaa wako nyumbani yani, na kwa upande mwingine pia ni kwamba watu wa Mexico ni watu wa mpira mpira, kwa humu ndani anatarajia vitu vikubwa kinoma yani, umeona mpaka hapo. Na unaweza kushangaa game ikawa zaidi ya 3, ila kwangu mimi naamini yani game itakuwa ni 3-0, ingawa Afrika wengi sasa umeona kutokana na issue ambazo kutoka South Africa watakuwa upande wa Mexico, ila tusubiri tuone game itakuwa vipi. Na tukiingia moja kwa moja katika game ya pili, game ya pili itakuwa ni game kati ya South Korea dhidi ya Jamhuri ya Cheki. Sasa South Korea kwangu mimi ni kama nyumbani kwa sababu jamani nimeishi nao kwa zaidi ya miaka 10 yani. Umeona mpaka hapo. Kwa nikiingia kiroro ile natamani maybe jamaa washinde fulani vile, kiuhalisia hii game itakuwa ni game moja ambayo ni ngumu kinoma. Itakuwa ni ngumu sana kupredict kwa sababu tunafahamu kitu kimoja kwa washikaji ambao wanafuata vizuri kabisa timu ya South Korea ni timu fulani ambayo haina nguvu, ile ni washikaji fulani ambao wanapiga mbio kinoma. Yani short midfielder zao ziko vizuri yani. Umeona mpaka hapo. Na kwa upande mwingine pia timu ya Jamhuri ya Cheki sio wakimbizaji, ila ni washikaji fulani ambao wana nguvu nguvu na wanaujua mpira yani, umeona. Kwa mtazamo wangu mimi yani timu mbili kama kuna balance fulani hivi, na prediction yangu mimi naamini game itakuwa 2-2 yani. Yani South Korea itapata goli zao 2 pamoja na Jamhuri ya Cheki watapata goli zao 2 yani. Ila kwa upande mwingine pia South Korea kidogo ana kama advantage fulani kwa sababu miaka karibuni hapa tumeona wamefanikiwa kutengeneza mabeki fulani ambao ni watata watata yani. Umeona mpaka hapo. Na kwa upande mwingine pia yani Son kapteni wao anakipiga ndani ya Amerika ya Kaskazini. Kwa ile hali ya hewa joto joto ile Amerika ya Kusini pamoja na Kaskazini, jamaa anaweza kaielewa vizuri yani. Umeona mpaka hapo. Kwa game naamini ni 2-2, ila still South Korea na kama edge fulani hivi ya kuishinda hii game. Na vile vile pia game yetu ya take place umeona katika uwanja mmoja unaitwa Estadio Akron ambao upande fulani hivi umeona za Guadalajara. Na kwa washikaji ambao wanaangalia movie mbalimbali pamoja na tamaduni za watu mbalimbali, tunafahamu kitu kimoja kwamba huu mji wa Guadalajara sasa umeona ndio center ya utamaduni wa watu wa Mexico. Yaani unaposikia tequila kama tequila, basi tequila ujue ndo Guadalajara. Na kama unavyosikia miziki yao ya mariachi, basi ujue moja kwa moja ni Guadalajara. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo hizi ndio predictions zangu mimi mbili yani game ya kwanza kabisa kati ya Mexico pamoja na South Africa, hii game Mexico atashinda 3-0. Na kwa upande mwingine pia hii game sasa kati ya South Korea pamoja na Jamhuri ya Cheki, game sasa itakuwa ni 2-2. Na kwa breakdown umeona pamoja na prediction ya games zinazofuata, tukutane tena kesho nikipata nafasi.